Kwa majina yangu naitwa Agnes Ayubu, nimeokoka na kupenda Yesu. Nami namshukuru Mungu kwa matendo makuu anayozidi kunitendea katika maisha yangu. Nakumbuka ilikuwa wiki lile iliyopita, imepita kama wiki mbili, mamangu alikuwa anaumwa. Nilimpigia mtu wa Mungu, nikamwambia mamangu anaumwa, nipo kwa government, nimemleta government. Alichoniambia mtu wa Mungu, mamako atapona na atajifungua salama. Kwa hiyo namshukuru Mungu, maana mamangu alikuwa anaumwa sana, ni muda mrefu, alikuwa za wiki mbili anaumwa lakini hajifungui. Namshukuru Mungu, baba alipotamka mamangu alijifungua salama. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa matendo yake anayozidi kunitendea, kwani toka nimefika mahali hapa nilikuja nilikuwa sijaelewa vizuri kushona nguo na nilikuwa sina mwelekeo, lakini kwa kweli nazidi kumshukuru Mungu kwa matendo anayozidi kunitendea, kwani nguo nashona na Mungu anazidi kunipatia kibali kwa kila mtu. Hakuna mtu ninayemshonea nguo akaniambia labda umeshona nguo vibaya. Kwa kweli najivunia kwa Mungu, na yote kwa sababu ya matendo makuu ya Mungu aliyozidi kunitendea na maombi ya Baba anayotufundisha hapa na ujasiri anaotupatia. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa anazidi kupigania familia yetu pia, kwa sababu kuna kipindi baba nilimwambia, kuna kipindi tulikuwa nyumbani, mama yangu alikuwa anafanya kazi machimboni. Nilichomwambia baba, nikamwambia baba, kwa kweli mimi nimechoka kukaa na dogo zangu, nataka niondoke niende vijijini. Baba alinitia moyo akaniambia, usiondoke, utaacha dogo zako uende wapi? Kaa na dogo zako, muombe Mungu mamako amrejeshe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa hivi mamangu naishi naye na nafurahi kukaa na mama yangu na tunaishi familia kwa raha zote, na namshukuru Mungu kwa sababu mamangu anasema siwezi kurudi tena machimboni. Kwa kweli hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, maana nilikuwa nikimshauri kila siku, mama acha kazi za machimboni, machimboni sio, lakini anisikilize. Lakini kwa maombi ya baba namshukuru sana, ameweza kumrejesha mama yangu, sasa hivi naishi naye. Namshukuru sana Mungu kwa matendo makubwa anazidi kunitendea. Mungu ni mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Victoria Frank, natokea zoni ya Rehobothi, nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Kwanza nilikuwa nasumbuliwa na ndoto chafu, nilikuwa nasumbuka sana na ndoto, naota niko nyumbani wakati kule kijijini nilipotoka, wakati niko Kahama au nakimbizwa na ng'ombe. Lakini namshukuru Mungu kupitia maombi ya kuvunja madhabahu nilifunguliwa, mpaka sasa sioni tena ndoto mbaya, kukimbizwa kimbizwa sioni tena. Namshukuru Mungu pia nilikuwa nasumbuliwa na meno, kila nikila nyama meno yanauma, fizi zinavimba, lakini nilimwambia mtu wa Mungu, aliniombea, mpaka leo niko vizuri, nakula vizuri nyama, meno hayaumi wala fizi hazivimbi tena. Mambo mengi kwa kweli Mungu amenitendea mwaka huu, amenifungua vifungo vingi vilivyokuwa vinanisumbua katika maisha yangu. Ni makubwa sana aliyonitendea Mungu, ninamshukuru katika maisha yangu. Bwana awabariki.